Nataka niseme asante sana. Tulikuja hapa kwenu tukaomba kura yenu mkatupatia, lakini mulitupimia, lakini mulitupatia maombi nyingi, si ndio? Na nimekuja hapa niseme asante sana. Jambo ya pili, tulikubaliana ya kwamba hii serikali tutatengeneza itakuwa serikali ya Kenya na itafanya kazi kwa Wakenya wote, na ndio sababu hiyo mimi nimetembea hapa Vihiga County mara nyingi. Nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya TTI, nimekuja mambo ya kanisa, nimekuja mambo mingi, na kila mara nyinyi watu wa Vihiga mnatukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaambie asante sana. Na kwa sababu tulikubaliana tukasema saa zile tunatengeneza stima ya Kenya, lazima pia tupange stima ya Vihiga County. Hapa Vihiga, tunaelewana? Hapa Vihiga 2013 watu walikuwa na stima Vihiga County walikuwa watu 13,000, 13,000. Leo tumeunganisha stima, tumefikisha watu 90,000, 90,000 people today are connected to electricity in Vihiga County. Na mimi niwaambie, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa ndugu zangu? Jambo la pili, tukasema elimu na tunajenga shule ya teknolojia hapa Vihiga County. Mulikuwa na college moja ya teknolojia pale Kaimosi, ni kweli ama si kweli? Lakini leo tumejenga technical training colleges tatu mpya. Tumejenga ya Sabatia, tumejenga ya Vihiga, tumejenga ya Emuhaya, ile imebakia sasa ni ya Luanda. Tunaelewana? Na tumejenga hizo shule ya teknolojia ndio tuweze kupanga hawa vijana wetu wasome ufundi, teknolojia na yale mambo mengine, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuwapanga kwa ajira. Tunaelewana watu wa Mbale? Kulia lala, huli pamoja. Vile vile tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za Vihiga. Tulikuja tukaanza na pale Ekwanda, tumejenga hiyo barabara mpaka Luanda na imekamilika. Nilikuja vile vile tukaanzisha ile ya kutoka Esirulo, hiyo barabara inaenda mpaka Magada, saa hii inaendelea. Hata kama contractor alete kisirani kidogo, nitamnyorosha mpaka atengeneze hiyo barabara aweke lami. Saa hii tumeweka kandarasi mwingine atengeneze kutoka pale Magada ikuje hapa Mbale na iteremuke iende mpaka Luanda. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa hapa Vihiga? Mimi nataka niwaambie vile vile, nilikuja hapa Hamisi, akaniambia barabara kutoka pale Gisambai kwenda Shamakhokho. Hiyo barabara saa hizi tumetengeneza kilomita 7 tayari iko na lami, na tutahakikisha kwamba imefika Shamakhokho, na baadaye tunataka tupeleke itoke Muhudu iende mpaka Kakamega. Mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nimekuja hapa leo, watu wa Mbale. Si mnajua hiyo kazi yote mimi nimesema tumetengeneza na serikali, lakini hiyo serikali tuliunda na Wakenya wengine. Safari hii mimi nawaomba watu wa Mbale tuunde serikali ya 2022 pamoja na nyinyi.
Nyinyi watu wa Mbale mnakubali tuunde serikali ya 2022 pamoja? Na unajua mimi nimekuja hapa mapema, si ndio? Alafu tena msiletewe ati maneno ya ria, tibim, sijui nini kitendawili. Hapana, hapana, hapana. No. Hiyo maneno no. Sijui kama tunaelewana. Ama nyinyi bado mko na hiyo maneno ya kitendawili? Mumemalizana na kitendawili? Na mambo ya ria imeisha? Tunatembea pamoja safari hii. Na mimi nimekuja hapa kuambia hivi. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Watu wa hapa Mbale, sawa? Mimi nasema hivi. Tulipanga reli tukajenga, tukapanga stima tukaweka, tukapanga barabara zinaendelea, tukapanga TTI zimekamilika zingine. Mimi nawaambia mpango wa next year, priority number 1, tunaweka housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Mbale, wengi wetu hapa ni wazazi, si ni kweli? Na mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi. Mimi nauliza nyinyi, si hawa vijana hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wako na certificate, diploma na degree wengine. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana kwa ulevi na uhalifu na mambo ya madawa? Ndio mimi ninasema priority number 1 next year, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Na ndio mulisikia mimi sikuelewana na wale watu wa rege, kwa sababu niliwaambia haiwezekani ati kila mwaka tunapanga vile tutajiongezea mamlaka kama viongozi na vile tutajiongezea vyeo, ati prime minister sijui nini na nini. Kwanza tuache mambo ya vyeo, mamlaka, viongozi, katiba ingoje. Tupange uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Watu wa Mbale tunakubaliana? Jambo la pili, mimi ninasema tumekubaliana kazi ni kazi. Si tumekubaliana kazi ni kazi? Na tukisema kazi ni kazi, ni kumaanisha ya kwamba kazi ya kila mtu iheshimiwe, hata kama kazi yako ni kidogo. Ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi yako kidogo siku moja iwe kazi kubwa. Tumekubaliana watu wa Mbale? Tumekubaliana? Ndio mimi ninasema, kwa sababu siku hii yote mambo ya biashara, watu wa chini hapa hawana uwezo wa kukopa pesa kwa benki. Hawa mahasla wa chini hapa, hawa watu wa biashara ndogo ndogo hapa chini, na ndio 80% ya Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini. Mama akienda kukopa pesa anakopa kwa Shylock, anapatiwa 1,000, anaambiwa jioni rudisha hiyo 1,100. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo utafanya biashara gani jameni upate 10% per day? Na ndio mimi ninasema kwa sababu ya hiyo shida, hawa wafanyabiashara wengi wa chini hapa leo wamekuwa blacklisted kwa CRB. Si ni kweli? Watu milioni 10 na Kenya, wafanyabiashara wa chini hawa wamewekwa kwa CRB. Mimi nasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, ili wapate mahali ya kukopa pesa bila interest na vile vile bila kuulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Watu wa Mbale tunaelewana? Watu wa Mbale tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa. Nimekuja hapa kuwauliza. Mimi sasa niko na maswali mbili. Mtanisaidia kujibu? Only two questions.
Swali ya kwanza. Sasa si mnajua wale mimi nashindana na wao wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo, waongeze mamlaka na mambo mengine. Mimi nimewaambia hapana, tupange kwanza uchumi, ndio tupange biashara ya hawa akina mama na tupange kazi ya hawa vijana. Nyinyi watu wa Mbale mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Mnasema tupange uchumi? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi, tupange uchumi, tupange uchumi. Swali namba 2. Wale wamesomea uchumi wanajua ya kwamba tumeendesha uchumi ile inaitwa trickle down. Ati tuna invest kampuni kubwa, tuna invest wale wanajulikana, tuna invest kule juu, ati nyinyi mngojee hapa chini, pengine ikafika hapa chini siku moja. Hawa wa hapa chini wamengojea miaka 50 haijafika. Safari hii mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tuendelee kungojea ile ya juu ama tubadilishe hii kitu tuanze na huko chini? Tuendelee kungojea ile ya juu, hatujui itafika lini. Tupindue safari hii, tuanze na huko chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya wakina mama kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana mambo ya bottom up. Niko na swali moja ya mwisho. Just one question. Mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, watu wa Mbale. Sawa sawa. Sasa si nyinyi mnajua mimi nashindana na hao wadosi wengine? Si mimi nashindana na ule jamaa alikuwa prime minister? Si mimi nashindana na ule jamaa alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si wamepata nafasi ya uongozi katika hii Kenya? Na hii mashindano mnajua si ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu lazima akuja na track record yake, ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize, mimi nikiwa deputy president nimekuja Ekwanda tukaanzisha barabara, tumejenga, imefika Luanda. Nimekuja Esirulo tumejenga, inakuja hapa Magada. Hiyo ya Magada inakuja Mbale, inaenda Luanda. Ile ya Kisambai inaenda saa hii inaelekea Shamakhokho. Stima mlikuwa naye na 13,000. Saa hii nimefikisha 90,000. Mlikuwa na college moja, nimeongeza colleges 3 ya teknolojia hapa Vihiga. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Vihiga iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga hapa? Walipanga barabara ikajengwa, wamepanga TTI ikajengwa, mlisikia waliunganisha stima mahali popote? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu hii kazi si ya urembo na hii kazi ni ya ile track record. Nani yako na track record hapa ya kazi ya hapa watu wa Vihiga? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasla? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasla? Kura ya hapa ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sasa mimi nauliza nyinyi, si hawa watu mimi nashindana na wao, si walishindana na Moi, si wakashindana na Kibaki, si wakishindana na Uhuru? Nyinyi mkipima hawa watu wanawezana kweli na hasla? So watu wa Vihiga, watu wa Mbale, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, tukubali tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane?
Hebu nione wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nyinyi watu mko chonjo mbaya sana. Sawa. Niko hapa na viongozi wengi. Tuanze na huyo mama mrembo wa hapa kwenu.
Wabanja wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Asala, huyu mrembo amesimama hapa leo ana represent Banja Ward. Watu wa Banja wamenituma nikuje nikuambie hawana barabara, nikuje nikuambie hawana maji, nikuje nikuambie hawana stima. Mimi ndio nimekuja kuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Banja mupo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio Caroline Muhonja kutoka Banja Ward. Thank you so much.
Harambee! Harambee! Kazi ni kazi. Harambee tena. Naitwa Roda Mbandu, ukiniita Bensouda nitashukuru. Nami nimekuja hapa, tunakuja kuleta the fifth president of this country. Kwa hivyo wananchi Baragoli, Banyole, Barosi, tusimame pamoja tumpatie mzee kura. Asanteni sana.
Haya.
Wananchi mbele! Mbele! Mama ni mmoja, Jacqueline Mwenesi. Nataka tuangalie huko. Kuna mama mwingine ako pale Cherry House anakula pesa yetu. 2022 Jacqueline Mwenesi ataingia huko. Wamama, wamama, kama mimi ni MCA na nimeleta Ruto hapa nikiwa women rep, nataka kuwapa hapa Mbale, nitaleta Ruto tena na tena na tena. Wamama oye! Vijana oye! Musitishwe na mtu yoyote. Wakiwaletea mnawaletea. Sisi ni watu wa bottom up. Fanyeni bottom up, bottom up, bottom up, bottom up.
Haya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na
Haya, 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 tutulie, tutulie, tutulie. Mrembe, Mrembe kandi, Mirembe ja William Ruto, Mirembe ji kazi ni kazi. Izivananga Nelson Havi, Murogori kutura Kibagara, mula inzi nyenya muwore balina benu niviko benu be Nairobi Westlands bangubiri kura mula mula. Alafu munya huyu mukurundu William Ruto ni mundu w'imiyinzi mukubiri kura kari basakuru aba abakere aba bagendi naye mbakubiri kura mula sande Nyasaye mugasize.
Haya. Niko hapa na Mheshimiwa Rashid kwa mambo ya sport.
Haya,
Bana befu mlembe. Mlembe handi. Hebu tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi abana befu, sisi tumekuja hapa naibu wa rais leo, na tumekuja hapa. Haya, ataongea sawa, okay. So ndugu zangu, tuko pamoja. Nataka mnipatie masikio dakika moja. Tunakubaliana? Sisi tumekuja hapa, sisi ni watoto wenu, sisi ni viongozi wenu, si ni kweli? Na sisi tumekuja hapa kwa unyenyekevu. Leo vile tunaongea hapa, watoto wetu, tunasikizana nini? Haya, haya, okay, haya, ataongea leo vile tuko hapa.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! UDA! Moto umewaka moto. Moto umewaka moto. Raila. Hey! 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 Haya, haya, haya. Mheshimiwa, kama mimi ambassador wa mahasla, mdosi wa bottom up, wewe kiongozi wetu, sisi tunaumia hapa kama bottom ups, hustlers. Kitu ya kwanza, hakuna stage ya manamba. Kitu ya pili, watu wa pikipiki wanasumbuliwa, wanasumbuliwa sana. Sio na askari, sio na askari, sina watu wa watu credit. Kijana ya pikipiki analipa loan, analipa loan, akibakisha wiki mbili inachukuliwa. Kama mkubwa wa hustlers, tafadhali ona venye utasaidia hiyo mambo, hiyo mambo, hiyo mambo. Kitu ya pili, ukiangalia hii soko, soko imekuwa ndogo sana, soko imekuwa ndogo, na kuna wanabiashara hapa wengi zaidi ya 5,000 wamekuja mpaka wanatandika kwa barabara. Mahasla wenzako, jua ikiwa mingi inawachomea hapo, mvua ikinyesha inachoma, inaharibu mboga, hawezi pata unga. Ikifika jioni wanarudi nyumbani bila kitu. Kitu ya mwisho, ni mahasla wenzako, na baba amekuja kama mdosi wa mahasla. Tulia, huyu ni mdosi wa hustler. Biashara imerudi chini bwana, korona imekuwa juu, hakuna kazi. Haya ni mahasla. Fanya kitu, fanya kitu kwa vijana wako, fanya kitu. Nimemaliza.
Haya, asante. Si mdosi amesikia? Si leo kila mtu ataenda nyumbani na kakwota. Sasa tuko mbele, tuko sawa. Sasa ndugu zangu, tunaelewana? Nataka tukue na mkutano mmoja ndio tumalize hii maneno haraka, si ndio? Kila mtu aende ajivinjari namna hiyo. Sasa ndugu zangu, sisi tuko hapa nyumbani na sisi tumekuja hapa kwa unyenyekevu. Tunakubaliana? Leo mnajua zile vita ambazo ndugu yetu anapitia hapa leo ni kwa sababu anatetea nyinyi masikini. Si namna hiyo?
Bali wandu wange mlembe mosi, mlembe, hamjambo, harambee. Na nikisema Ruto mnasema nini? Mnasema hustler. Ruto, Ruto. Na nikisema UDM mnasema nini? Kazi.
Ni kazi. Hiyo ndio sisi tunataka. Tunataka yule mtu ambaye anajali watu wa mashinani. Vile mimi najali nyinyi kila wakati, si ndio? Mimi nataka, Your Excellency, hapa they need a better market. I think when you become president, tunataka ile market kama ile ilikuwa Gatundu, ile ya ghorofa tatu au ghorofa nne, ile market. Alafu tutengeneze bus park pale. Na maji tena inawasumbua maji hapa. Inakuwa na shida. Na tena toilet ya vijana wamekuwa wengi, lazima wawe na mahali ya kwenda. Nzimbola he. Ubuchima utale amana kubugabana he. Ubuchima utale nanguza butasamba. Amangana kubugabana ralekera wanga kalanga wanga utikira no. Nzinjura konda yange ubunge yao. Na mungane. Mtanisaidia? Asante sana. Na mkono Ruto. Na mkono Ruto. Na yule president leo. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Didmus Barasa, mbunge wa kutoka kule Kimilili, kutoka Bungoma.
Watu wa Vihiga, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! Kwa vile hapa ndio kitovu ya siasa ya watu ya mkoa wa Magharibi, nataka leo mtu ya vitendawili ajue akikaa kupiga hesabu ya kura yake ya mwaka ujao, kura ya watu ya Magharibi ilienda zamani, iko nyuma ya William Samoei Ruto. Si kura ilienda, si iko nyuma ya William Ruto? Si kura mtapigia hasara? Tumekuwa tukipiga kura kila wakati, watu wengine wakiunda serikali, lakini saa hii sisi mahasla tunaenda kuunda serikali ambayo tutakuwa tumehusika na yule mtu ambaye tutaweka mbele ni William Samoei Ruto. Hii kura si ya kuangalia sura, ni kura ya kuangalia track record. Wakati wewe ulikuwa na nafasi kama naibu wa rais ulifanya nini? Wakati wewe ulikuwa na nafasi kama prime minister ulikuwa unafanya nini? CV ya William Ruto ni kitabu kubwa cha maendeleo. Ule jamaa ya vitendawili wakati alikuwa kwa serikali, kazi yake ilikuwa kulalamika, mara sijui hakuna mkeka, mara sijui hakuna choo, mara sijui nini, sijui hakuna. Alikuwa mtu wa kulalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. So the only man in this country who has the capacity to turn around the economy of the common mwananchi is William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Nione kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler. Asante sana.
Basi tumekubaliana next year tunatembea pamoja, huri pamoja, huri alala pamoja. Mimi nataka niulize nyinyi, si hapa ni nyumbani kwa Musalia Mudavadi? Mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi kutoka hapa nyumbani, munataka yeye afanye kazi na bwana Kitendawili ama afanye kazi na Hasla? Afanye kazi na Hasla? Afanye kazi na Hasla? Hebu nione wale wanasema afanye kazi na Hasla. Sasa na tumekubaliana, huyu Hasla hapa amesema ati nipange mahasla wale wa hapa chini, si ndio? Na mimi ndio hasla yule mkubwa na niko na mahasla wa hapa, si ndio? Wewe Chanzu, naelewa. Sasa hawa mahasla nitakupanga wewe upange hawa mahasla, sawa sawa, pamoja na wale mama mboga wa hapa, mtaniambia ni nani tutapangana na yeye, sawa sawa. Otherwise watu wa Mbale, mimi nawapenda sana, mimi nawapenda sana, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba tutatembea mwaka ujao. Tumekubaliana? Hulialala. Nikisema harambee tunasema UDA.
Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. Hebu nione watu wa Mbale kwa mkono, watu wa Mbale. Orio muno. Nyasaye amulinde. Basi mambo yenu nitapanga, wewe relax. Sawa.